Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Mwinyi, wote hawa wawili marais wao wanataka kuona dhamira yao kubwa kuona wanainua uchumi wa Tanzania. Na ukiangalia vijana ndio walioshikilia nguvu ya uchumi
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Mama Tanzania CHAMATA kimesema kuna fursa nyingi za kunufaika na ajira kwa vijana kupitia miradi ya maendeleo ikiwemo soko la sekta ya utalii, miundombinu, kilimo na mawasiliano, lakini bado hazijatumika ipasavyo Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa chama hicho Bwana Peter Christopher Ngwele katika kongamano la kuibua miradi ya maendeleo ambayo imefanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kujua fursa ipo, lakini namna gani ya kuiendea. Kuna utalii, vijana wananufaika vipi na utalii? Namna gani wanaweza kujipenyeza? Wanaweza wasiweze kujua, hawana fedha za kujenga hoteli, lakini nini katika ile value chain au mnyororo wa utalii vijana waweze kuingia. Kwa hiyo tutajifunza kutoka kwa wakufunzi, lakini pia na nishati safi. Nishati safi ni programu ya kitaifa inahubiriwa sana, inasemwa sana, lakini je, sisi tunanufaika nayo vipi? Kwa hiyo kuna wataalamu watakuja kueleza namna gani tuwe sehemu ya kampeni hiyo.
Bwana Ngwele amesema wameamua kutoa elimu kwa vijana mikoa yote juu ya miradi ya maendeleo iliyofanyika na fursa za ajira kama watatumia vizuri kupitia miradi hiyo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya au serikali ya Jamhuri ya Muungano inafanya. Na kukosekana kwa taarifa nini serikali inafanya, wananchi wengi wakiwemo vijana wamekuwa wanapotoshwa kwamba serikali zao hakuna inachofanya na wala hakuna maendeleo yoyote. Kwa hiyo upotoshaji huu umekuwa ukisambaa sana, na matokeo yake tumekuwa na makundi ya watu wa rika zote ambao wanaamini serikali hizi mbili hakuna ambacho wanafanya. Na sababu kubwa tuliyotambua ni kwa sababu wananchi wengi hawana taarifa sahihi nini serikali yao imefanya.
Akifungua kongamano hilo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Michezo na Vijana, Katibu Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, Ali Haji Hassan, amewataka vijana kujiepusha na mambo yanayosababisha umaskini ikiwemo uvivu na matumizi ya starehe.
zima ya kongamano letu. CHAMATA hapa amesema katibu, miradi ipo, fursa zipo, lakini namna gani vijana wataziendea? Ndio pale tunapozungumza ushiriki na ushirikishwaji na upatikanaji wa taarifa sahihi kwa vijana. Tuna changamoto kubwa ya taarifa ya upatikanaji taarifa sahihi kwa vijana, na ndio maana tuna baraza la vijana, tuna jumuiya za vijana na mambo mbalimbali yote kuleta kuwafahamisha vijana nini wanatakiwa wafahamu. Leo wilaya ya Kusini tumezungukwa na fursa, tumezungukwa na miradi ya kimaendeleo, lakini je, tunaifahamu? Lakini la pili, tukesha kuifahamu, tunaitumia vipi fursa hizo? Lakini la tatu, waandishi wa habari watakuwa wanaripoti, tunailinda vipi miradi ambayo inatekelezwa? Inawezekana miradi ipo, lakini kwa namna gani, kwa kiwango gani tunaitekeleza miradi hii? Niwapongeze CHAMATA kwa uthubutu wao na kuona kwamba tuwasogezee fursa vijana karibu na maeneo yao. Hakuna mtu ambaye anatakiwa aachwe nyuma. Hatutaki kumuona kijana anaachwa nyuma Na maendeleo haya ambayo yanafanywa na serikali zetu mbili. Ndugu washiriki, nazungumzia swala la amani. Tukubaliane sote humu ndani, hakuna mbadala wa amani, hakuna mbadala. Wenzetu wanapata tabu sana, hakuna jambo jingine kama si kudumisha amani na utulivu uliopo katika nchi yetu.
Akifungua kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Bwana Othman Ali amewataka vijana kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa katika kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu.
Tuhakikishe kwamba tunakwenda kupiga kura, la mwanzo tukizingatia amani na utulivu katika nchi yetu. Uchaguzi hoye! Lakini pia amezungumzia makosa ambayo haupasi kuyafanya tukiendea kwenye uchaguzi. Tujiepushe nayo, tukatoe taaluma hiyo kwa wenzetu. Siku ya kupiga kura tukapiga kura. Baada ya kupiga kura tumeambiwa tusogee mita 200 kabla ya kituo, ama sivyo wabunge? Manake tuwasubiri wenye taratibu zao. Vyama vya siasa vitakuwepo kwenye vyumba vya kuhesabiwa kura. Matokeo yakitoka tuyasikilize na hatimaye tuendeleze na maisha. Tukumbuke kwamba kuna maisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hivyo kwa wingi twende tukapige kura.
Kongamano hilo la vijana Kizimkazi limefanyika katika ukumbi wa skuli ya Kizimkazi na kuhudhuriwa na viongozi wa chama cha Mama Tanzania CHAMATA kutoka Zanzibar na Tanzania Bara.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.